Najua mko hapa, twendeni tukagombee. Chama kimeona umuhimu wetu na sisi tusiache kuzitumia nafasi hizi. Kwa hata waheshimiwa madiwani, tuzisaidie jumuiya zetu kwenye kata. CCM oye! Nasema tuzisaidie tupate viongozi wazuri, sijasema tupange safu. Sijui tunaelewana? Sio tupange safu, kwa sababu kuna tabia ya viongozi wa serikali kutaka wapange viongozi wa chama wanaowataka wao. Hiyo hapana, na tunakemea. Kuna mwingine diwani anasema hapa, huyu katibu wa chama siendani naye, nitamleta ninayemtaka. Hapana. Huyu katibu wa vijana huyu sielewani naye, hapa inabidi nitengeneze kijana ambaye mimi atanisaidia. Hapana. CCM oye! Yanatokea haya. Kuna sehemu Songea mjini, kuna kata fulani, diwani hamtaki mwenyekiti wa vijana pale, hadi kamtengenezea kesi ya kubaka. Kweli kabisa, na mimi wala siongei uongo. Yule mwenyekiti akakamatwa, lakini ni uongo, yani jambo lililotengenezwa makusudi, lakini tu yule mwenyekiti anaonyesha interest ya kugombea uwenyekiti wa kata, na mwenyekiti wa kata anampenda mwenyekiti wa vijana, anatamani pia baada ya yeye kuachia ngazi agombee mwenyekiti wa vijana. Mwenyekiti wa vijana alipewa kesi ya kubaka, tuliisolve. CCM oye! Na nasema haya ndio mjue kuna baadhi ya viongozi wanavyoumiza hasa vijana, kwa sababu vijana wengi hawana nguvu, kwa maana hawana uwezo hata wa kiuchumi. Uongo kweli? Wao wananyanyaswa.
Kweli.
Lakini mtanisamee viongozi wetu wa chama wa kata, lakini hasa makatibu wa chama wa kata ndio wanaongoza kutuvuruga vijana. Na vijana mna haki zenu, msiogope. Ukiona anakuvuruga gombea hapo hapo. Gombea hiyo nafasi yake. CCM oye! Na wewe usiogope, kwa sababu kila ngazi ya maamuzi wapo vijana wenzio wa kusimamia. Kila ngazi ya maamuzi. Kama majina yanapitishwa kwenye kata, wapo, yupo mwenyekiti wa kata na katibu wa kata. Ataingia katibu kwenye secretariat, mwenyekiti ataingia kwenye kamati ya siasa. Kama anakwenda kwenye wilaya vivyo hivyo. Na hata kama anakuja mkoa kwenye halmashauri kuu, sisi tutakuwepo na tutakusimamia. CCM oye! Kwa hiyo hakuna kuogopa, twendeni tukagombee. Lakini waombe ndugu wazazi wetu na walezi wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti na makatibu ambao tuko hapa, tuwasaidie vijana wetu wakua kiuongozi, tusiwaumize. CCM oye! Nasisitiza sana hili kwa sababu leo wewe upo, kesho hautakuwepo. Inakuwaje kama ukuandaa watu wa kukulisi wewe? Tutakwenda kukiua chama hiki, tutakwenda kukipoteza chama hiki, kwa sababu kiukweli kabisa baada ya miaka 20 mbele sisi ndo tutakao kuwa kwenye chama hiki tunaongoza. Sasa wote hivi mlitukanyaga mkatuumiza, tuka hata appetite yenyewe ya chama ikaondoka. Tutakuja kukiua chama chetu. Niwaombe sana, tuwasaidie vijana, tuwalee vijana, tuwaongoze vijana wakawe viongozi wazuri baadaye, wakawe mbadala wetu. Lakini na sisi vijana tuwe na hekima. Sio kwa sababu ndo unaenda kugombea unaanza kuzunguka unatukana tu watu. Kijana wa Chama cha Mapinduzi ni kijana anayepika kwenye maadili. Uhuni au usela sio sifa ya kuwa kijana. CCM oye! Nasema haya kwa sababu tunapata shida sana kusolve kesi zenu vijana wakati mwingine. Sasa wewe unataka uongozi lakini kila siku, yaani wewe sema kia bwana, mtu ambaye kila siku akilewa barabarani anakojoa, wewe chama kinakojoa hapa, alafu kesho unataka tukupe uongozi? Hapana. Kila kesi ikitokea mke wa mtu, wewe hapo sema chama hiki kimeamua hapa. Hapana. Mtu anayeongoza kuwatukana viongozi, wewe au unasema mimi ndo chama hapa. Hapana. Sio sifa ya ujana kwenye chama chetu. Vijana wetu ni vijana ambao wanapikwa na kuandaliwa kuwa viongozi. Ndio maana tunasema umoja wa vijana ni tanuru la kuoka viongozi. Sasa wewe leo tu hivyo mwenyekiti wa vijana ndio unakojoa barabarani unasema chama kinakojoa hapa. Kesho ukiwa ndo mwenyekiti mwenye kata nzima. CCM oye! Mimi nimemaliza kuna jambo hilo la uchaguzi. Nawashukuruni sana, ni imani yangu tutakwenda kugombea na kufanya vizuri. Lakini nimewaomba viongozi wetu wa chama mtusaidie kutulea na kututunza ili tuwe viongozi mbadala wa baadaye.